Tunaamini katiba, tunaamini vitengo ile imetengenezwa na katiba, lakini mtu mmoja anasema yeye haamini sheria, haamini katiba, ati ako na sheria yake, yeye anatengeneza peke yake, ile anataka ndio inakuwa sheria ya Kenya. Na tusipokubaliana na yeye, ati mpaka ametuambia ati uchaguzi haiamuliwi na IEBC, ati uchaguzi inaamuliwa na sijui whistleblower, hana jina, hatujui sura yake, sijui aliajiriwa na nani, sijui anafanya ako wapi, ati huyo ndio huyo ghost anaitwa sijui whistleblower ndio ataamua uchaguzi wa Kenya. Na tukikosa kukubaliana na huyo ghost, ati Raila atatuletea fujo, ati atapiganisha Wakenya. Jameni, hii ni ungwana kweli? Tumwambie Bwana Raila, bwana please, tupatie kaheshima kidogo. Hata sisi ni Wakenya, wewe si Mkenya peke yako, ama namna gani jameni? Yes. And we must tell my good friend Raila Odinga, you cannot, enough is enough. You cannot continue to blackmail the country. And we have no problem with you organized demonstration. But please, it is your responsibility to work with the police to make sure that the rest of the citizens of Kenya, their lives are not disrupted, their property is not destroyed, their business is not affected, they can go to work, you can carry out your demonstration. Tunaelewana? Ama ni aje?